Eti mimi niseme nini? Kesa masikini pigwa chini, sina gari Lamborghini, nimezeka maini. Oh, ama masikini napendwi, nitasema nini? Sina chochote. Babangu mimi alitukimbia tukingaliki wadogo, maana mamangu alirogwa kwa figisu za kimaisha za wanadamu. Mimi napenda sana kuimba lakini sina sapoti.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Karibu tena Sadi TV. Mimi naitwaga Topazi GR Mr. Kabrandi Kadogo. Kwenye siku ya leo nimekusogezea kijana ambaye si mgeni kwenye uso wako. Huyu hapa ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi ya muziki, lakini sasa hivi yupo kimya sana. So baada ya mimi kuona ukimya wake, kanibidi nisogee nipate kufahamu kitu gani ambacho kinamsibu na kwa nini aonekani kwenye kazi yake. Hii hapa ni Sadi TV, nipe muda wako tupate kuzungumza na kijana ambaye alikuwa anafanya mziki wa hapa kambini. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, ulike na kushare kwa watu ambao wapendao ili uzidi kupata taarifa zetu kila itwayo leo. Za saizi Unaendeleaje?
Salama. Fresh kidogo.
Mambo mengine yakoje?
Yako vizuri.
Kwa majina unaitwa nani? Maana muda sana tulikuwa tuonani.
Kwa majina naitwa Balama. Ndio jina zangu.
Ndio jina lako. Jina la baba na mama unaitwa nani?
Jina la baba na mama mimi naitwa Deo.
Deo.
Ndio.
Deo nani?
Naitwa Deo Hamisi.
Deo Hamisi.
Ndio.
Okay, Deo ni mkaaji wa wapi labda? Maana nahisi first one tena kuonekana kwenye screen za Sadi TV.
Kwanza nashukuru Mungu ninyi kufika mahali hapa. Namshukuru Mungu mmenitembelea kwa sababu sio rahisi. Na kwanza mlikuta nipo kwenye kazi, nilikuwa nafyatua. So nashukuru sana kwa nyinyi kunitembelea.
Okay, wewe ni mkaaji wa wapi? Maana labda mimi nitakuwa nafahamu lakini watu wengine hawafahamu.
Mimi naishi camp humu humu kwetu. Kambini Nyarugusu ndo nipo na naishi kwa sasa. Ndo nipo.
Ndo ulipo.
Ndio.
Au sio? Nimefika mpaka ndani mwako. Nahisi hapa ndo ndani mwako kama sijakosea.
Hapa ni ndani mwangu. Hii ni nyumba ambayo niliachiwa na rafiki yangu. Alitoka akaniachia nyumba.
Alitoka akaenda wapi labda?
Kuna sehemu alielekea, najua ameenda kuishi milele kwa tufika tena huku. Amenisaidia, ni rafiki yangu mkubwa. Nilikuwa sina sehemu ya kuishi. Lakini akanionea huruma akaniachia nyumba na namshukuru Mungu. Naishi vizuri tu.
Unaishi vizuri tu.
Ila sio sana kivile, maisha ni magumu. Maisha ni magumu, nahangaika. Nahangaika sana tu.
Huyu rafiki yako labda tunaweza kunipa historia kidogo, mlikutana naye wapi na ilikuwaje mpaka mkafikia kujuana na mpaka akafikia akakuachia nyumba? Unaweza kutupa historia kidogo labda?
Huyo rafiki yangu mimi nilikuwa siku moja nilikuwa naimba. Akanisikia kuimba kwangu, akaniita dogo njoo. Nikaja. Lakini alikuwa ni bado na yeye alikuwa ni dogo fulani. Si unajua tena na mimi kimo changu. Nikaenda. Akaniambia unaimba eh? Naimba. Akaniambia nimependa kuimba kwako. Twende nyumbani. Tukaenda nyumbani nikakaribishwa tukaishi. Sasa mimi kufika pale nyumbani akaniambia unaweza kuingia studio? Anaweza. Mzee pale akachangia, mama naye akachangia, naye pia akachangia, nikaingia studio. Nikafanya kazi. Akaniambia una sehemu ya kuishi? Nikasema hapana, sina sehemu ya kuishi, mimi ni mtu wa mtaani, naishi tu nahangaika. Kokote nikipata maisha, kokote pale ni kwangu, kokote pale ni sehemu yangu ya mimi kuishi. Kwa hiyo akaniambia poa, haina shida. Wewe unanitembelea, na ndo mara yangu ya kwanza mimi kujuana naye.
Pole sana.
Asante sana mzee.
Ukasema wewe ni mtu ambaye ulikuwa una makao, unaweza ukaniambia labda wazazi wako wako wapi? Ama ndugu zako wewe wako wapi mpaka wafikie kuishi kwa rafiki?
Ndugu zangu mimi wamenitupa kwa kufuatana na hali halisi ya maisha yangu. Mimi toka nikiwa mdogo naishi maisha ya kuhangaika sana.
Maisha ya kutelekezwa ndo maisha ambayo nilikuwa naishi. Baba yangu mimi alitukimbia tungaliki wadogo. Maana mamangu alirogwa kwa figisu za kimaisha za wanadamu. Wakamwonea wivu kwa sababu mimi nilitabiriwa ningali mdogo sana. Na walimrogaga mama kwa sababu walijua sisi hapo mbeleni tutakuja kumiliki pesa. Tutakuwa na maisha. Sasa wakamfanyia mama figisu akamroga. Walimroga, ni ugonjwa wa kichaa. Sasa mama ni wa kichaa, lakini mama yupo anahangaika naye pia. Kama unavyohangaika mimi mwanaume na bangaiza, napiga tofali, nikipata hela kidogo ya maimezi napeleka nyumbani wanakula.
Na kwa nini labda usiishi na mama? Tuachane kwanza na masuala ya mama. So umesema kuwa ya kwamba Faza aliwakimbia, tuseme baba aliwakimbia bado mko wadogo, na mama wakamroga kwa sababu ya figisu za wanadamu. Umesema mama amerogwa kichaa, lakini bado yupo. Hivi kwa nini hutaki kwenda kukaa karibu na mama, uwe mfariji wa mama? Na ndugu zako kwa nini wakukimbia? Maana umeniambia hapo kuwa ndugu zako wamekukimbia kwa sababu ya tabia yako. Una tabia gani ambayo mpaka ndugu afikie kukimbia, na mpaka mama afikie kurogwa na mpaka ufikie kuishi kwa rafiki hapa?
Kwanza ukiniambia hivyo, kwanza utatuma mimi nilie kwanza, maana kwanza mimi nisifiche. Mamangu nikikaa karibu naye nitakuwa nalia kila siku. Na mimi nakuwaga nalia kila siku. Tuseme sinaga ujasiri wa kufanya kitu, nakuwaga nalia tu muda wote, kwa sababu mama kwanza akikaa karibu na mimi kuna vitu waga vinatokea, ule ugonjwa ndio unapanda zaidi. Ugonjwa ndio unapandaga zaidi. Lakini mimi nipo na mama. Ule ni mamangu, mimi siwezi kumtenga. Nipo naye karibu muda wote ule. Maana mimi sina uwezo wa kujenga nyumba. Sina uwezo wa kujenga nyumba na mimi siwezi kulala na mamangu sehemu moja. Ila mimi kwa nilikuwa naomba. Mimi nilikuwa naomba watu wanisaidie. Watu wanisaidie sana ili mimi nifanyikiwe. Bila watu mimi siwezi. Naomba watu wanisaidie kitu chochote. Naona wenzangu wana magari. Kuna watu kwa sasa wanamiliki mapikipiki. Kuna watu kwa sasa wanamiliki maduka. Mimi sina hata kitu.
Unaenda kitu.
Kwenye niko nalala tu. Nimesaidiwa. Kwa mimi nilikuwa naomba watu wanisaidie chochote kile. Nianze hata duka, nianzishe na mama yangu maisha. Naomba hivyo.
Ni kitu gani ambacho unaweza kutamani watu wakusaidie? Maana nimefika mpaka ndani mwako, nimekuta godoro, nimekuta na mfagio pale, nimekuta na viatu vyako na chungu na benchi ndogo. So vitu gani ambavyo unaweza kutamani labda watu wakusaidie sana, ambavyo labda unahisi ukivipata vinaweza vikakusogezea maisha wewe na mzazi wako labda?
Naweza kupenda tu anisaidie kitu chochote kile. Kitu chochote. Sasa mimi nilikuwa nataka nifungue duka, nianze kufungua duka, kama katakuwa kaduka kadogo tu. Nianze, kama itakuwa ni kuuzisha nini, nifanye tu na mradi. Na mradi tu nianze na familia, maana wadogo zangu wananitegemea mimi. Na mimi sina kitu. Na bila watu mimi siwezi, niseme kweli siwezi. Kama kuna yoyote ambaye anaweza kunisaidia, najua binadamu anaweza kunisaidia, binadamu wenzangu. Kwa mimi nilikuwa naomba watu wanisaidie, mimi bila watu mimi siwezi, wanisaidie kweli.
Umesema una uhitaji wa duka, labda inaweza kukupendeza sana ukipata msaada wa duka wa kitu chochote kile. So kwa nini labda usiombe msaada, labda upate kwanza vitu vya ndani, upate hata basi chakula? Maana sijui kama leo hivi umejiandaa utakula chakula gani, na upate hata mahali pazuri pa kulala kwanza, afu vitu vingine vitakuja baada ya hapo. Upate hata nyumba ambako unaishi na mama kule.
Naweza kupenda wanisaidie. Mimi nasemea kwa sababu naangalia watu ambao wako nyuma yangu. Mimi naweza kwenda sehemu yoyote ile. Ama nikasaidiwa chakula sehemu yoyote ile, nikafika nikajibanza nikala. Lakini naangalia waliokuwa nyuma yangu wataishije. Kuhangaika kwangu hivi ama kutafuta mi pesa ni kwa sababu ambao walio nyuma yangu ili wafanyikiwe. Na sifanyi hivi kwa sababu ya maslahi yangu mimi mwenyewe binafsi, hapana. Kwa mimi nilikuwa naomba kama ni duka Wanisaidie, na kama ni nyumba wanisaidie pia. Niweze kuishi na mamangu pamoja, tuanzishe maisha. Hata watu wakubwa nao, watu wengine walianza kama mimi, nao waliomba misaada kwa wengine wakasaidiwa na wakaanza maisha yao.
Maisha. So unaomba watu wakusaidie kitu chochote kile kabisa.
Wanisaidie.
Hivi hapa ndani unatumia kitu gani kwa sababu ya umeme, labda usiku ukifika, maana sijaona chochote kama taa wala chochote kile.
Mimi niseme ukweli, mimi na betri ndogo sana. Na betri ndogo sana, na uwaga naipeleka kwa jirani ili ichajiwe. Naipelekaga kwa jirani maana mimi sina sola.
Uko hujataka pia watu wakusaidia hata sola hiyo inakusaidia kuchaji betri yako?
Wanisaidie pia. Wanisaidie. Maanake chochote kile watachonisaidia mimi nitapokea, maana mimi sikukuwa nacho. Nilikuwa naomba wanisaidie kabisa. Nipo serious na maisha.
Nipo serious na maisha. Hivi kwenye masuala labda ya kupika, masuala ya kipato na masuala labda ya kujitafutia riziki, huwa unatumia njia gani na njia gani? Tuanzie kwanza hapa kwa chakula. Unaenda kutumia chakula kwa nani ama unajipikia mwenyewe?
Mimi waga najipikia mimi mwenyewe. Najipikiaga mimi mwenyewe. Kulikuwa kajiko pale. Kajiko najua kako pale. Najipikiaga mimi mwenyewe. Lakini nikikosa naendaga kujibanza hata kwa jirani. Wanasaidia chakula na kula. Lakini upande wa kazi ama kujishughulisha na nini? Kama kipindi kama msimu huu ni wa matofali. Naomba kibarua nafanya, siwezi kudharau kazi.
Siwezi kudharau kazi. Okay. Na kuna kitu kingine ambacho kimenileta sana hususan sana ni swala la muziki. Najua watu walikuwa wanakufuatilia sana. So lakini mpaka leo tumeona ukimya. Tangu enzi zile mpaka leo Palama upo kimya sana. Tuanzie hapa, shida ni nini kwanza mpaka ukimya uwepo?
Shida mimi sina support. Mimi sina support. Support yangu ilinizingua. Mimi tuseme kifupi tu sina support. Kwa sababu kama nahangaika hiyo, mimi napenda sana kuimba lakini sina support. Na ukijitokeza mtu wote tufanye kazi, mimi nitafanya. Na pia naomba kwa hilo la support, nataka nipate support nzuri ambayo itanisaidia ili tufanye kazi. Mimi sina support kwa sasa, wanisaidie. Kama ni lebo yoyote ile, kama ni Kirui, kama ni wapi, kama ni wapi mimi nitajiingiza. Kama ni kufanya kazi na Bobo, mimi nitafanya. Maana sehemu yoyote ile, kama ukitokea kazi yoyote ile mimi nitatumika.
Utatumika. Usio. Unaweza labda kuwapa watu kionjo labda kidogo, mameneja labda waamini kuwa kipaji kipo.
Ya,
Subiri nikupe mic. Guys, nampa msanii mic tupate kumsikiliza kidogo, labda kutakuwa na chochote kile. Mic ni ya kwako hiyo.
Ya. Eti niseme nini? Hali yangu mia chini. Akapata tu wa mjini, mwenzangu tena naona nisamini. Eti mimi niseme nini? Kisa masikini pigwa chini. Sina gari Lamborghini, nimezeka maini. Oh, ama masikini napendwi. Nitasema nini? Sina chochote. Pala madire nimeanguka. Oh, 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 maisha noma, maisha yanabuma, yeah. Niseme nini nini, mwenzangu tena nisamini, tatizo nini? Oh, niseme wangu masikini nini, niseme tena nini? Oh, oh, niseme tena nimeachwa, mwenzenu nimeachwa, kisa masikini nimeachwa, mwenzenu tena sisaminiki. Niseme nini? Nimeachwa, nifanye nini? Nimeachwa, mwenzenu mimi nimeachwa, niseme nini? Oh, maisha Yananizonga kwenye maisha, sitamani kusonga, mimi narudi nyuma tu, wenzangu anasonga mbele. Sitamani kuingia kwa mapenzi, bila pesa mapenzi siwezi. Hali yangu ya chini, siku hizi anapenda wa mjini. Niseme tena nini?
Asante sana.
Asante sana.
Unaweza sana kijana wangu.
Asante, asante.
Jamani, mmeona kipaji kama kipo, so mameneja wote njooni, mabosi njooni kwa sababu ya kumsapoti ndugu yetu hapa ambaye ni Palama. Nadhani nimesikia sauti yake. Okay, tumalizie na hili labda unategemea nini labda kwenye maisha yako ya baadaye?
Mimi na ndoto nyingi sana. Na ndoto, ila najitegemea maisha ya sasa, siwezi tegemea maisha ya baadaye, maana maisha ya sasa bado yananisumbua. Ila maisha ya mbele naamini tu Mungu, mambo yatakuwa vizuri. Na mimi nitakuwa vizuri. Najitegemea kwanza familia yangu iishi vizuri kwa sasa. Maisha ya baadaye na mimi nitapiga na watu wakubwa. Nitafanya vitu vikubwa na mimi nitamiliki vitu vyangu. Lakini bila watu mimi siwezi. Naomba sana wanisaidie. Wanisaidie. Sadi TV nisaidie. Kasako wanisaidie. Hata Wasafi wanisaidie. Watu wengine wanisaidie pia. Ili nifike malengo. Bila kusaidiwa mimi siwezi kufika malengo.
Sema kwanza pole kwa changamoto ambazo unazipitia. Sema pole sana.
Asante sana. Ila mimi kuna vingine vyenye vilinikuta kwenye maisha yangu, vingine vitu ambavyo vilinisibu kwenye maisha yangu. Sijamalizia kuviongea.
Niambie navyo vitu gani hivyo?
Kipindi baba yangu mimi alivyotuacha, baba yangu alikuwa mlevi sana. Alipokuwa mlevi sana, kipindi bado tupo na baba. Alikuwa mlevi sana. Sasa akatuachaga mimi na mama. Maana kuna nyumba zamani ambayo tulikuwa tunaishi ilikuwa imetoboka. Kipindi mvua ikinyesha hivi inatupiga. Vitu vya juu vinasimama huko. Kuna baki kama tuseme kama ni nje tu. Mvua inakuwa inatunyeshea. Kama ile nyimbo ya Diamond ya Tapita yana mwisho. Ipo siku nitayasahau, watatuheshimu walotudharau. Nikaze moyo, nivumilie, kama ile. Vile vile kama ile style ya ile nyimbo. Ndio vitu ambavyo mimi vilikuwa vinanikuta. Kuna muda nilikuwa nakaa chini, hali halisi kabisa, hali halisi ya maisha. Ndo bibi alimchukuaga mama, akasema eti aende kutibiwa. Siku ambayo alienda kutibiwa, mama akaniachaga. Nilivyobakiaga mimi mwenyewe, nilishigi maisha magumu sana. Nilikuwa nalala chooni, natandika kikitu tu, nalala chooni. Nikiona baridi nje imezidi, sehemu yoyote nikifika nje najibanza tu nalala. Najibanza tu nalala. Sasa na ndio maana nikikumbuka maisha siwezi kudharau kazi yoyote ya kufanya. Nilikuwa nakula viporo vya kuchacha hivi, nakula. Na watu nikiwaelezea hivi wanaona kama ni waongo, lakini ndo hali halisi ya maisha yangu. Watu kunikataa, na hadi bado nakataliwa na watu. Watu kuniandama, unakuta mimi mtu mmoja napigwa vita. Sasa najiuliza mimi ndo nilifanya nini duniani? Kwa nini nilizaliwa? Najiuliza, kuna muda nawaza hata nichukue uchawi kwa sababu ya kupata tu pesa. Nifanye mambo mabaya kwa sababu ya kupata tu pesa. Kwa nini mimi ndo nilizaliwa duniani nije nihangaike tu? Kuna muda najiuliza, nilikuwa najiuliza mambo mengi sana. Ndugu ananikataa, watu wananikataa, watu wananitenga, wananipiga vita, afu mimi bado mtoto mdogo. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu nishakuwa, lakini bado napigwa vita tu. Napigwa vita tu, lakini najiuliza ipo siku. Najiuliza tu. Najiuliza, nakaa, najipa mimi mwenyewe moyo, ila naamini ipo siku nitafanikiwa. Japokuwa kwa haya ambao unaopitia nitafanikiwa.
Utafanikiwa. Hivyo watu wanakupiga vita kwa nini? Labda unaweza kunifafanulia hapo?
Bwana, mimi babu yangu aliniambiaga zamani sana, ni babu ya rafiki yangu, aliniambiaga hivi, kama upitii mambo magumu hauna nyota. Hayo yote ambayo unaopitia ni nyota yako kali na inawasumbua wao. Maana vitu unavyovifanya vinawasumbua bila wewe kujijua. Sasa mimi nikasema na nyota gani mimi? Japokuwa ni nyota ndo nihangaike hivi. Sasa kuna muda nakaa tu nasema hata kama nyota hii imepitiliza. Kuna muda hata kukaa na mpenzi siwezi. Sina uwezo, sina hela. Sina uwezo mimi mwenyewe maisha yangu hivi. Hadi kuna muda wanawake wananitemea mate, wananidharau. Sina uwezo, nitafanya nini? Nakubali tu.
Pole sana.
Asante sana.
Kuna siku nilikukuta hapo bombani unateka maji. Sasa sijui kama unajitekea maji mwenyewe ama vipi?
Mimi najitekea maji mimi mwenyewe, ndio majukumu yangu, najipikia, najitekea maji, najifanyia, najifulia kila kitu. Hivi nguo, kuna baadhi nguo nishafua zipo nje, nimezianika. Na shuka pia nimefua. Lakini ndani bado ndo sijafajia na nje sijafajia. Maana nilikuwa kwenye kazi, mimi nilikuwa kwenye kazi tu na bado nipo kwenye kazi hapa.
Tusikuchukulia muda sana. Una kipi labda cha kuambia watu labda?
Cha kuambia watu mimi siwezi bila wao. Kwanza naomba wanisaidie. Mimi si mtu wa gaji baby kwenye maisha no. Na mimi ni mwanadamu nitafika mwisho. Lakini kuna watu wananiangalia nyuma yangu. Naomba watu wanisaidie. Kwa yote ule anitole mchango wote ule nifanyikishe mziki wangu. Basi wadondoshe comment yoyote kuhusiana na mziki wangu ama kuhusiana na maisha yangu ya mbele. Na pia wanisaidie chochote, wanichangize mchango. Wanichangize mchango kuhusiana na kuendeleza maisha yangu. Bila wao mimi siwezi. Naomba wanisaidie kweli.
Pole sana.
Asante sana. Na Sadi pia wanisaidie na pia wanisaidie kweli.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Sadi TV, so tumechukua muda mchache kuongea na ndugu yetu ambaye ni Palama, ambaye alikuwa ni mwanamuziki lakini sasa hivi amekosa support na maisha yake peke yake unayaona, anakuambia amepitia maisha magumu sana. So ambaye ana kiasi chochote kile anaweza kumsaidia ndugu yetu kwa sababu ya kumwendeleza maisha yake, maana yeye ndo baba, yeye ndo mama, yeye ndo kaka, yeye ndo kila kitu kwenye maisha yake. Na mzazi wake ambaye tuseme kama ni mama ameugua, tuseme ana ugonjwa wa tuseme wa ugonjwa gani tena?
Ugonjwa wa akili.
Ana ugonjwa wa akili na pia baba amewakimbia bado wadogo. So hii hapa ni Sadi TV. Subscribe, like, share kwa ndugu jamaa na marafiki, share kwa mtu ambaye umpendaye ili uzidi kupata taarifa zetu kila itwayo leo. Pia naitwa Topazi GR, Mr. Kabrandi kadogo, nyuma kamera si mwingine ni director Nigaman. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.